Huo ndio uliokuwa mpango wetu, lakini kumbe Mungu anawaza tofauti na sisi.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu anaangalia tofauti na tuangaliavyo sisi. Haleluya!
Yes. Amen.
Mungu anatazama tofauti na mwanadamu anavyotazama. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, amen. Naomba nilete ujumbe unaosema njaa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Njaa, njaa, hungry. Haleluya, njaa. Natumai kwa siku moja ama nyingine umeshawahi kuhisi njaa. Haleluya, haleluya. Kwa mwanadamu anayetembea hufikia wakati akahisi njaa, na akihisi njaa, kinachokuja kwa akili yake ni kutafuta chakula. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kunazo njaa za aina nyingi. Amen. Zote hizo ni njaa. Haleluya.
Amen.
Kunao njaa ya haki.
Yes.
Haleluya. Na kunazo njaa tofauti tofauti.
Yes.
Sasa asubuhi ya leo changamoto ni kwako mpendwa. Njaa yako ni ipi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema alipomaliza zile siku 40 za kufunga na kuomba, hatimaye akaona njaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo mwana wa Mungu
Yes.
alikuja kwa mfano wa mwanadamu.
Yes.
Ilimpasa azaliwe na mwanadamu. Haleluya.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kile kizazi cha Adamu kikakumbwa na yale yaliyofanyika.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hatimaye kizazi kile kikapata laana. Mzizi ule ukalaaniwa na ukaendelea kuproduce laana kizazi mpaka kizazi. Haleluya.
Amen.
Lakini mbinguni kukafanyika mkutano, kukafanyika kikao.
Amen.
Ni nani nitakayemtuma pale duniani akaiondoe ile hali?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni nani nitakayemtuma pale duniani?
Yes.
Sio kwa kumteremsha tu kama umeme, bali akapata kuzaliwa na mwanawali. Haleluya. Mwanawali ambaye hakuna mchanganyiko wa damu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanawali ambaye hakukuwa na mchanganyiko wa damu yoyote, manake kila damu ilikuwa imelaaniwa.
Amen.
Kulikuwa kuna chinjwa mafahali, kuna chinjwa. Ukiangalia Solomoni amechinja, lakini laana ilikuwa inaendelea kizazi baada ya kizazi. Ikampasa Mungu amtafute mwanawali ambaye hakuna mchanganyiko wa damu yoyote.
Yes.
Mtoto huyu atakayezaliwa hakuna mchanganyiko, hakuna kujamiana kwa aina yoyote. Ni damu ambayo ni damu pure. Mtu atakayeingia patakatifu mara moja. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Lakini kwa ajili ya upendo, njaa ya kutaka kuiondoa ile laana, njaa ya kutaka kumkomboa mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa akajiandaa kwa siku hizo 40. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu amezaliwa na mwanamke, lazima, haleluya, awe na muonekano wa mwanadamu, ahisi uchungu, ahisi njaa kama mwanadamu wa kawaida.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wewe mwanadamu wa kawaida lazima utahisi njaa. Haleluya.
Amen.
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 Je, njaa yako ni gani? Maandiko yanasema kuna chakula kiharibikacho na chakula kisichoharibika. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda ikawa tumebezi na vyakula vinavyoharibika. Njaa yetu ni kwamba tukashibe. Njaa yetu ni kwamba tukajitosheleze.
Yes.
Na baada ya hapo hivyo vitu vimeharibika. Kuna njaa ya pesa. Haleluya.
Amen.
Kuna njaa ya pesa. Kuna watu walitafuta pesa mpaka ile last breath yao. Haleluya.
Amen.
Ule mpumuo wao wa mwisho bado wakawa akili zao wameziswitch kwa pesa. Nitafanyaje na zile account? Haleluya. Je, njaa kama hiyo ni ya haki? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Njaa ya haki. Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokuwa ameona njaa, Ibilisi aliyelaaniwa akaiona nafasi. Haleluya. Akaona huyu kwa hizi siku zote 40 nikimwendea na mambo ya msosi lazima nitamwahi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila kujua kwamba njaa ya Yesu Kristo mwana wa Mungu si ya chakula. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona huyu Bwana vile anapokuja anakuonesha kitu ambacho huenda kikaonekana muhimu kwako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu akamtambua, akamwambia hapana, si kwa mkate.
Yes.
Haleluya. Njaa yangu sio hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njaa yangu sio hiyo.
Amen.
Njaa yangu ni kumkomboa mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njaa yako ni gani mpendwa? Kuna kipindi nilikuwa nikipita mahali nikisikia ushirika na tega sikio kwa dirisha. Haleluya.
Amen.
Hiyo njaa ilikuwa imepanda kiasi kikubwa. Amen.
Yes. Amen.
Nikisikia mahali kunalia vinanda kama hivyo, nitajiegemeza na huo ukuta wa kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hunger. What is your hunger? Njaa yako ni gani mpendwa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aina za njaa: njaa ya chakula, njaa ya uzinzi. Haleluya.
Amen.
Njaa ya usherati, njaa ya umbea. Haleluya.
Amen.
Hapo kwa umbea, ninamtambua mtu mmoja ambaye alikuwa ni mashuhuri sana kwa umbea, ni mama. Huyo bwana, huyo mama alikuwa akiona kumbi mahali kama pale, hajalisongelea, lakini wanacheka na kupeana high five. Ataanza kucheka kuanzia huku na aseme ni hivyo kabla hajafika. Yaani yeye ni bingwa wa umbea. Story anajiunganisha kwa hiyo story akiwa hata bado hajafika mahali pale. Haleluya. So alikuwa na hiyo njaa, hamu.
Amen.
Popote atakapoenda, asiposikia kuna mtu anayediskasiwa hapati amani. Hamu ya umbea. Je, hii hamu ni ya haki? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tuangalie hii njaa ya haki ni njaa gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Njaa ya haki. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 6. A very famous verse ambayo mpaka watoto huwa wanaikariri mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 6 inayosema, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Heri walio na njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heri walio na njaa na kiu ya haki. Heri mtu yule aliye na njaa na kiu ya haki, maana atashibishwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Inaniambia nini? Inaniambia kwamba kunazo njaa ambazo hatuwezi shibishwa. Kunazo njaa zisizokuwa za haki ambazo hatuwezi shibishwa, hata tufanye nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata tufanye nini hatuwezi shibishwa. Hata ukusanye virago uende kwa ndoa hii, kwa sababu huyu anavaa suti, huyu wangu anatembea na vest hapa mpaka lights, anatembea na vest, na kuna huyu wa suti, bado hautashibishwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bado hautashibishwa. Utakusanya tena virago, mwisho utasema nimechoka, wacha niende kwetu.
Yes. Yes.
Ukifika kwenu mamako naye amesema wacha niende kwetu, utaenda kwa nani?
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Je, Je, njaa hiyo ni ya haki? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heri walio na njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umeitendea haki hiyo ndoa ili ikakushibishe.
Yes.
Umeitendea haki hiyo ndoa ili ikakutosheleze.
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hiyo huduma umeitendea haki, hiyo huduma umeitolea, hiyo huduma umeigharamikia, ndio maana ikakutosheleze.
Yes. Yes.
Maana kila anayetenda haki hushibishwa.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, njaa yake ilikuwa ni kuitendea haki, kumtendea haki mwanadamu, kumtendea haki mwanadamu, mwanadamu aliyekandamizwa, mwanadamu aliyedanganywa, akaja kumtendea haki.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Shetani bila kujua akaifikiria njaa hii ni ya chakula, akamletea misemo.
Yes.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha. Sijakwambia njaa yangu ni hii. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Watu hawa watashibishwa. Amen. Walio na njaa na kiu ya haki watashibishwa.
Yes. Amen.
Watashibishwa. Utatoshelezwa. Utatoshelezwa.
Amen.
Utapandishwa.
Amen.
Tendea haki hiyo ndoa. Tendea haki hiyo huduma.
Yes.
Tendea haki hiyo biashara.
Amen.
Tendea haki hayo maombi.
Yes.
Utainuliwa, utashibishwa, utatoshelezwa.
Amen. Amen.
Pokea toshelezo.
Yes.
Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye toshelevu letu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anasema ninakuja na ujira kumpa yule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Njaa yako ni gani asubuhi ya leo? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njaa na kiu ya haki. Amen. Amen. Nafikiri kufikia hapo umeelewa maana ya njaa. Umeelewa maana ya njaa, maana ya kiu, ile shauku, ile hamu ya kufanya kitu, kukitendea haki kitu. Unapohisi njaa, una hamu ya kuitendea haki tumbo yako. Je, chakula hichi, maandiko yanasema kimuingiacho mtu si najisi, lakini kimtokacho. Haleluya. Je, kile unachoingiza mchana mzima, je, kile unachoingiza mchana mzima ni cha haki?
Yes.
Kikitoka kitamuinua mtu. Haleluya. Maana kikitoka, haleluya, kimtokacho mtu ndicho najisi.
Amen. Yes.
Je, hichi ulichokiingiza una uhakika kitatoka kikiwa sawa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Sio kuhisi njaa ama kuona njaa na kupakia.
Yes.
Je, hichi unachopakia kitamtendea haki mtu?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kitamuinua mtu?
Yes.
Unakitendea haki?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Toshelevu, kutoshelezwa. Haleluya. Njaa. Amen. Ukiangalia maandiko, hili neno njaa lilitafsiriwa kwa aina nyingi. Amen. Yesu Kristo mwana wa Mungu katika matembezi yake alikutana na watu waliokuwa na njaa. Wengine walikuwa na njaa ya kupona. Haleluya. Maandiko yanasema akawaangalia wagonjwa, akawahurumia na akawaponya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Walikuwa na njaa ya kupona.
Yes.
Kuna mwanamume mmoja aliyekaa kwa miaka 38 pale kwa birika. Haleluya. Hamu yake ni kupona tu peke yake. Hamu yake tu ni kupona.
Yes.
Njaa yake ni kupata uponyaji kutoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kila aliyekuja, maandiko yanasema alifanya haraka kabla huyo bwana afike pale, apate uponyaji, kutoshelezwa, na akashika njia akaenda. Mtu wa watu yuko pale kwa miaka hiyo yote. Amen. Mwanamke aliyetokwa na damu kwa hiyo miaka yote 12, maandiko anasema alitumia pesa. Haleluya. Akapitia kwa mikono ya madaktari ama matabibu wengi. Haleluya.
Haleluya. Kwa njaa ya kupona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata ufunuo ya kwamba tunaweza kuwa tuna njaa, lakini wale watu tunaowafuata ili watutosheleze, tukawa tunawafuata watu tofauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naweza kuwa nina njaa, nikimgongea mamake Kelvin, najua hapo nitapona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitashiba, nitaleta story mbili tatu, kutapikwa chai, nitapata slices mbili na nitapata shughuli zangu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu mmoja tu ambaye huyo akikaa ndani yako, huyo akiingia ndani yako, huyo akiingia ndani yako, huyo ndio toshelevu, huyo ndio atakaye kushibisha, huyo ndiye atakaye kutoa kwa madeni, huyo ndiye atakaye kutoa kwa kugonga milango ya watu, kuitisha msaada.
Oh yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kipindi nilitegemea ndugu, kuna kipindi nilitegemea wazazi.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kulivyoenda vibaya, wazazi wako pale, ndugu wako pale, na sikuweza kupata kusaidika.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni njaa nililala nayo, nilitembea na njaa. Yes. Lakini Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai kaja akaniambia, mwanangu, nitakutosheleza. Haleluya. Inategemea njaa yako unaibeba vipi. Amen. Njaa yako ni njaa gani? Njaa inaweza ikatufanya tukaingia katika mahali pasipostahili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hamu ya kuangalia kitu na kukitamani inaweza kaingia mahali ambapo hapastahili. Baba, uko katika ile ndoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wababa tuko kwa ile ndoa. Na umekita kwa ile ndoa kwa miaka 20, lakini bado kukipita skati unaisindikiza na macho mpaka milango 7. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njaa yako ni nini?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Njaa yako ni nini? Una nafasi kubwa sana ya kutosheleza hii ndoa kwanza.
Amen. Yes.
Tosheleza hii ndoa kwanza.
Yes.
Haleluya. Maana hata huko ukienda bado hautapata toshelevu, bado hautashibishwa.
Amen. Yes. Amen.
Kwanza utaenda huko na utageuzwa kuwa kitega uchumi.
Amen.
Haleluya. Na hautatoshelezwa.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa kila aliye na njaa ya haki hushibishwa. Mtu kama huyu hushibishwa.
Yes. Amen.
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 Tusome maandiko. Tuangalie Zaburi 37:19. Kwa kila aliye na hii njaa ya haki hushibishwa. Tupate uhakika kwa hayo maandiko. Hushibishwa. Hushibishwa namna gani? Haleluya. Hutoshelezwa namna gani mtu kama huyu? Zaburi
Kitabu cha Zaburi,
37 mlango wa 37 mstari wa 19.
maandiko nasema hivi: hawataibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba.
Yes. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hii njaa yako, katika zile pitepite zako, umekumbana na aibu. Haleluya.
Amen.
Katika hii hali ya kutaka kushiba, katika hii hali ya kutafuta kutoshelezwa, umekutana na aibu kadha wa kadha.
Yes. Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kunao uliowategemea, mwisho wakakufanya ukaaibika.
Yes.
Unawaambia kwa hii mamake fulani usiniangushe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii mzee mwenzangu usiniangushe kwa hili.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sitaki kuaibika siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mwisho ikawa vice versa, ukapata aibu. Nategemea watu tofauti. Haleluya. Kunaye ambaye ukimtegemea, kunaye ambaye ukimpelekea njaa yako utatoshelezwa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Rudia hayo maandiko, anasema
Maandiko nasema hivi: hawataibika wakati wa ubaya, Na siku za njaa watashiba.
Watashiba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Hawataaibika wakati wa ubaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na siku za njaa watashiba. Wakati unapomtegemea mwenye haki ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, unapomtegemea hata kujapo vipindi vya ubaya.
Yes. Amen. Yes.
Haleluya. Kujapo zuka aibu, dhoruba ijapokuja na kuleta njaa, maana baada ya dhoruba, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, kunaweza kuwa na mafuriko na yakafagia mimea yote.
Yes. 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 Amen.
Haleluya.
Yes.
Yakafagia manyumba, yakafagia makazi ya watu, yakafagia mpaka vyakula vya watu, kukaja njaa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwa yule ambaye njaa yake, hamu yake ni kusalia kwa Mungu, kusalia kumtumikia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hata wakati huo wa ubaya, huyo mtu ataokolewa.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Wakati wa hiyo njaa, huyo mtu atashiba.
Yes. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mtu huyo atashiba wakati wa hizo dhoruba.
Yes.
Vijana Shadrach, Meshach na Abednego. Haleluya.
Amen.
Watu hawa hata wakati ule wale wengine walipokuwa wakila chakula cha wafalme. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hawa ambao hawakupata hiyo nafasi, wakilinganishwa, utapata waliokuwa wakila chakula cha wafalme, cha mfalme ama chakula cha ufalme hawakuweza kunawiri kama hawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Kuna bwana mmoja anaitwa Esau. Haleluya.
Amen.
Huyu ndiwe na ikamgharimu maisha yake yote.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema itanifaidi nini hii? Pamoja na hasira zake. Haleluya. Pamoja na kupendwa, alikuwa akipendwa na baba yake.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Baba yake roho yake ilikuwa kwa huyo kijana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana akauza haki. Amen. Tunaweza tukaingia mahali kwa ajili ya njaa na ikatugharimu maisha yetu yote.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yakobo alipopata ile haki ya mzaliwa wa kwanza, akasimama kama firstborn, akatoboa, akaenda huko kwa kina Labani mjombake, na akarudi akiwa na mali zote.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Na akamwandalia fungu, akasema hii ndio.
Amen. Yes.
Unaweza ukatembea na hasira miaka yako yote kwa kitu kimoja tu.
Yes.
Kuwa makini. Njaa yako ichunguze. Hii njaa inayonifanya nitafute hichi kitu, je, nikikipata kinaweza kuwa toshelevu maishani?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kijana ni sawa, ana umbo la kupendeza.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana umbo la kupendeza, akitembea hutamani kuangalia kwingine, unatamani muangalie yeye. Lakini je, anaweza kuwa toshelevu na hiyo ndoo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiingie mahali ambapo patakugharimu maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Juzi nikawa nimekaa mahali nikatokewa na mtu nikamfanyia nilichokuwa namfanyia hiyo biashara. Baadaye akaniambia naenda narudi, nataka ushauri, simjui hanijui. Akaniambia, bwana, nilikuwa na msichana ningemuoa, alikuwa amejulikana kwetu, wazazi wangu wanamjua, wazazi wake wananijua, mipango ilikuwa imeandaliwa, lakini kukaja mwingine ghafla ghafla, nikatokea kuharibu ile mipango na nikajiingiza kwake. Ninapoongea saa hii, niende kazini, nikirudi ametoka na ameenda. Nikimpigia simu ananiambia nimeenda kwa boyfriend yangu. Nilikunywa sumu, nikasaidiwa, nikapelekwa hospitali. Nimejaribu kumtoa, hatoki.
Nikamwambia mimi sijawahi kuwa mshauri wa ndoa, japo nimekaa ndani ya hiyo ndoa zaidi ya miaka 10, lakini sijawahi kuwa mshauri. Lakini sioni kama kuna mahali nimeambiwa nitenganishe watu. Maandiko yanasema alichokiunganisha Mungu hakuna mwanadamu hawezi kabisa kukitenganisha. Nitakachofanya ni kukuombea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi si pastor, lakini nitakukumbuka kila niombapo. Kwa hivyo unaweza ukafanya kitu kwa msala tu upitao. Kawacha, Waswahili wanasema ukaacha mbachao kwa msala upitao. Haleluya. Kumbe njia uliyoshika mwisho ni pale tayari.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naiona ikiwa pana, lakini mbele ukipata mpaka kumewekwa fence.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unabaki ukijutia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njaa yako ni gani?
Yes.
Maandiko yanasema hata wakati wa ubaya utashibishwa.
Mm. Amen.
Wakati wa majanga wewe utakuwa vizuri.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya chaguo lako, njaa yako mahali ilipokusukuma.
Amen.
Kulikuja kitu inaitwa COVID-19. Watu walihangaika, lakini waliokuwa wanamtegemea Mungu walitulia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliokuwa na hamu ya kumwabudu Mungu waliendelea kumwabudu.
Yes. Amen.
Kunao waliosema makanisa yanafungwa na wakasalia nyumbani, mwisho wakaanguka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa yule ambaye ana hamu, ana chemchemu ya kutaka kumwabudu Mungu, kuwe na mvua, kuwe na jua, huyo mtu atashiba. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi hiyo hiyo 107:19. Amen. What is your hunger? Njaa yako ni gani? Leo Mungu akukutanishe. Amen. Na njaa ya haki. Kunazo njaa umeona, kunazo njaa umepitia, lakini kunayo ya haki ambayo hata uambiwe nini, haleluya, bado utaendelea kupiga goti. Ukiambiwa usiingie, makanisa yanafungwa, bado utatafuta sehemu ya siri, utapiga magoti na utamuita Mungu, maana uko na njaa ya kumwabudu Mungu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Waliokuwa hawana hamu wala njaa, hawana kiu, walibaki nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kiu ya kumtukuza Mungu irudi maradufu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna chengine ambacho kitakuokoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaburi 107.
Zaburi 107 mstari mdogo 19. Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao.
Amen.
Amen.
Kwa yule aliye na njaa ya haki, kwa yule aliye na njaa ya kumtumikia Bwana, hakika ataponywa na shida zake.
Amen.
Hakujawahi kuwa na mtumishi yoyote wa Mungu ambaye njaa yake ni kumwabudu Mungu, njaa yake ni kuihubiri Injili, njaa yake ni kuona watu wanakombolewa, Mungu akamwacha.
Mm. Yes. Amen. Amen.
Haijawahi kutendeka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa mdogo nilikuwa nikisikia maandiko, nikisikia mahubiri kwa redio KBC.
Aweze yaani
Mhubiri atahubiri, mwisho anasema na neno litaendelea. Haleluya. Nikaona itafikia wakati ifike mwisho, lakini kadri ninavyokuwa neno linaendelea, na
yale mema
Amen.
kila aliyelishika neno maisha yake si ya kawaida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka nikaja nikakutana na huyo mtumishi sasa wa neno litaendelea.
Amen.
Nikiangalia hivi nasema yes, neno limeendelea kweli hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
yale ambayo unatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati huo
Ni nini ambacho unakitenda kwa ajili ya Ni kazi gani unayotenda kwa ajili ya Bwana?
njaa yangu haikuwa hivi. Haleluya.
Ni mambo gani mema ambayo anayatenda kwa ajili ya Bwana?
Nilikuwa yule mtu wa
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikawa namwambia
Wote wakaweze kuuawa.
my wife, haleluya, mimi kweli ni wa haki,
Amen.
Aliweza kumwokoa mfalme
lakini zile halasi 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 sizielewi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, sielewi.
Amen.
Je, huku ninakoenda kweli ni kwa haki?
Wayahudi wakaweze kuuliwa.
Akaja akaniambia hicho unachokisikia, hayo maswali unayojiuliza sio wewe. Haleluya, sio wewe.
Amen. Yes.
Kuna mtu anakuita wewe mahali ambapo ni mahali pa saa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwisho nikaja nikamwambia mwenzangu, mimi asubuhi Jumapili ya kesho nitaenda kanisani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaona kama mchezo, lakini katika maombi yake, wacha nimshukuru, katika maombi yake alikuwa akinitaja hata usiku wa manane, akiamka anaomba.
Yes. Yes.
Na mimi ni mtu wa alas alas, lakini anasema amka tuombe.
Yes. Yes.
Haleluya, funga macho naomba.
Amen. Yes.
Wakati nikiwa nalala peke yangu, labda najisikia niombe. Amen. Sijui niombe vipi, alas alas alas. Wakati huo nikiwa niko huko upande huo mwingine, maombi yangu yalikuwa ni ya Kiswahili. Nitaomba mpaka katikati ya maombi nitashtuka nimesema, Yesu mwana wa Mungu uniokoe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nilipokuwa nimeingia ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, nikaja nikapata kuna kitu kinaitwa njia, njia ya kweli na haki.
Yes. Amen. Yes.
Uwe nani, uwe nani, usipoiona hii njia
Mm. Yes. Yes.
haumuoni Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kuwe na mashehe, kuwe na kina nani, lakini njia wasipokutana nayo hawamuoni Mungu ng'o.
Yes. Mm. Mm. Amen.
Kule kwetu tunasema ng'o, yaani haumuoni Mungu kabisa.
Amen.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo hiyo njaa unayohisi ya kwenda kwa ushirika, unaposikia keyboard inapigwa, unasikia nywele zimesimama, kanyagia hapo hapo, utamuona Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Kanyagia hapo hapo, wachana na marafiki.
Yes. Amen.
Haleluya, njia ndio hii, njaa ya kweli na haki ndio hii.
Amen. Yes. Yes.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Maana wakati wa shida zako utaponywa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado unapokuwa na njaa hiyo hiyo ya haki utahurumiwa.
Yes. Amen.
Kuna kuhurumiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana kunazo nyakati zitakuja, haleluya, ambazo utakuwa unahitaji huruma ya Mungu peke yake, sio huruma ya mwanadamu.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Hata mwanadamu akuhurumie, atakwambia pole, mwisho atashika njia ataenda.
Yes. Amen.
Unahitaji Mungu akapate kukuhurumia, na Mungu akikuhurumia hata kuacha hivyo.
Mm.
Yesu Kristo mwana wa Mungu akikuhurumia, unatembea na huruma ya Mungu siku zote.
Amen. Yes.
Huruma iko juu yako wakati wa kuteswa, wakati watu hawana huruma na wewe, hawataki kujua kuhusu wewe, Mungu anakuhurumia na anakuambia, mwanangu, tulia hapa.
Amen. Mm. Yes. Yes. Amen.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen. Wakati mwingine tunaweza tukaangalia watoto wetu, masomo ya watoto wetu, mpaka unamhurumia mtoto. Ameenda wiki ya kwanza, pili amerudi, hutaki kumpeleka government kwa sababu unasema angalau aerevuke erevuke, lakini ukiangalia ile school fees ni kama unamlipia university. Haleluya. Mpaka unasema hapa nahitaji huruma ya Mungu. Unamwangalia na saa hii yuko grade 3 mpaka yuko sijui grade 9, na atoke hapo aende the next level. Saa hii ni kung'ang'ana. Haleluya. Unapomuelezea jirani anakuambia ni hivyo, maisha ni hivyo, na huku kwangu ni hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji Mungu akuhurumie na akushike mkono. Haleluya.
Napoambia
Tuangalie Mathayo 15. Mathayo, oh yes. Oh yes. Asante Bwana. Asante Jehova.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 15 mstari mdogo 32, nasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko nasema hivi: Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, nawahurumia mkutano, kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula.
Yes. Yes.
Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu Kristo akawaangalia makutano waliokaa mahali pale kwa siku tatu bila kula, akawahurumia. Akaangalia hawa watu wana njaa ya kutaka kutendewa na mimi, wana hamu ya kuniona, hakuna aliyeondoka. Sitamani kuwaaga bila kuwasaidia, sitamani kuwaaga bila kuwainua, sitamani kuondoka mahali hapa bila kuwatendea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akaandaa kikao, akaita wanafunzi wake kando, pembeni. Haleluya. Kwa jinsi ulivyokaa mpendwa, hivyo ulivyokaa, Yesu anakuhurumia, na mbingu inaandaa kikao, ni kwa ajili ya hiyo shida yako, ni kwa ajili ya yale unayoyapitia.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Yesu leo anaandaa kikao,
Amen.
anakuhurumia kwa jinsi ulivyochukua hiyo nafasi.
Yes. Yes.
Anaandaa kikao kwa ajili yako, haondoki mpaka akutendee.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yananiambia hata wanafunzi wake wakasema, sasa tuwapatie nini? Hapa hakuna kitu, waage waende. Haleluya. Tena si eti waende manyumbani kwao, urudie ile shida uliyoiacha kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akaangalia ile hamu yao, ile njaa yao, hawa watu siku tatu wako na mimi, ni waache waende nyumbani, hali wamefunga, wataanguka na watazimia njiani. Akawahurumia. Maandiko yanasema akawahurumia. Na wahurumia makutano, kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami. Haijalishi umekaa miaka mingapi pamoja na Yesu. Haleluya. Huenda ikawa umekaa mwaka huu ni wa 10. Huenda ikawa mwaka huu ni wa pili, ama siku hii ni ya tatu, ama siku ya leo ni siku ya kwanza, lakini Yesu anakuhurumia. Yesu ameandaa kikao. Ameandaa kikao. Mbingu imeandaa kikao kukuthibitisha wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. 33, endelea.
Mstari wa 33 nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? 34. Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema, 7 na visamaki vichache. 35. Akawaagiza mkutano waketi chini. 36. Akaitwaa ile mikate 7 na vile visamaki, akamshukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano. 37.
Tosha, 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 tosha.
Amen.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huenda kwa ule udogo ambao uko nao, kwa kile kipato kidogo ambacho uko nacho, ukaona hakiwezi kikakusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwa hali hii ninayopitia, huyu hamalizi shule. Kwa hii hali hii ya fedha, hali ngumu ya fedha na ugonjwa nimeambiwa ni huu, mimi kuisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku moja tukawa tumesimama pale, tunaona watu wanang'ang'ana, wanapewa chakula ile ya msaada.
Wamama wamefunga nguo, wanang'ang'ana kweli, wengine wanaanguka. Haleluya. Lakini kila anayetoka pale anatoka na kilo 5 za sima na kilo 5 za ngano. Na haleluya. Si kuna huyu Yesu wa milele na milele, jana leo mpaka milele. Haleluya. Si umbebe huyu Yesu, mwambie mimi niko kwako.
Amen. Yes.
Unajua mimi sina njaa, sina chakula, sina mavazi, lakini niko kwa.
Yes.
Najua wewe ni wewe jana leo mpaka utanibeba mpaka milele, kuliko kwenda kujiingiza mahali, kung'ang'ana, kufinywa mbavu mpaka unaenda unakula ukiwa na maumivu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Ndio haya ya msaada upitao.
Amen.
Leo kesho umemaliza.
Yes.
Ni nani mwingine atakayekupatia msaada?
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini kunaye wa huruma, ataangalia yale unayoyapitia na bado umeshikilia ile imani, atakuhurumia na atakusaidia. Kile kinachoonekana kidogo kwako atakikuza. Haleluya. Maandiko yanasema akaviinua vile visamaki.
Yes.
Visamaki. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakala mpaka wakabeba.
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen. Kwa kile kichache ambacho uko nacho, kwa kale kahuduma kadogo ka uimbaji, unaimba mwisho unapotea, lakini kashikilie hivyo hivyo, katakuzwa mpaka katafika level ya kimataifa, utashindwa kuamini.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochea hiyo njaa, chochea hiyo kiu.
Yes. Yes.
Kuna mahali unaenda, kuna mahali unaenda, utakuja utasimama mahali utasema sio mimi. Alafu cha ajabu, Mungu naye anakusahaulisha kabisa yale uliyopitia.
Amen.
Wanasema mimi hao siyakumbuki.
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Asubuhi nikaamka nimevunjika moyo, nimekata tamaa. Nikamwambia mke wangu, yaani nahisi nimevunjika moyo sana. Akaniambia ama hauna cha kuongea. Haleluya. Nikamwambia hata si mambo hayo. Haleluya. Ni mambo yangu ya kibinafsi. Lakini kadri tulivyokuwa tunaomba hapa, tunaomba, mwisho nikajipata na smile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikajipata na smile. Nasema madhabahu hii ya kipekee. Mimi sijui kama wanaona kama ninavyoona. Madhabahu ya kipekee. Haleluya.
Amen.
Kila anayesimama hapa anatetemesha.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila anayesimama hapa anafanya mambo kweli.
Amen.
Haleluya.
Yes. Amen.
Nitaweza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu Kristo mwana wa Mungu, kuna wakati unaweza kuwa uko chini, ukata tamaa na ukaambia jirani yako nimevunjika moyo. Haleluya. Akakupatia reason, akakwambia yenyewe hii wiki pia imekauka, hakuna pesa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akakupatia maono labda tofauti. Amen. Lakini chukua muda wako, chukua time yako, mwambie Mungu, kweli haya niliyoambiwa ndio hayo kweli. Haleluya. Unaweza ukavunjika moyo with no reason, hata hujui sababu ni nini, lakini umeamka hali iko hivyo tu. Haleluya. Mwambie Mungu nihurumie. Nihurumie. Nahitaji udhihirishe kile ambacho kinaendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakujibu. Itafikia wakati utapata comfort from nowhere, utajipata uko sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Shetani huwa analeta sababu.
Yes.
Wakati njaa yako ya kumtumikia Mungu imekolea, anakuambia lakini si ungetafuta pesa kwanza, ukaenda ukanunua tai. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukanunua tai, at least ukapata muonekano.
Yes.
Unajua sasa ni public. Amen. Anakufanya una mark time, una mark time. Itakuwa kesho, atafanya kesho, atafanya kesho kutwa. Una mark time mpaka unapotea hivyo hivyo.
Mimi nilikuwa na huduma kubwa sana. Nilikuwa na hata seti umekufa, uko hai bado na bado unasema ulikuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu njaa ulikuwa nayo na shetani akakuletea chakula ambacho si. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna kuhurumiwa. Mungu atakuhurumia wakati wa hiyo njaa. Kuna kupewa maji ya uzima. Haleluya. Maandiko yanasema heri walio na njaa na kiu ya haki. Haleluya. Kiu. Kuna kukaukiwa wakati mwingine. Kukaukiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walipokuwa safarini walikaukiwa, walisikia, walihisi kiu. Haleluya. Musa akaambiwa ongea na mwamba utatoa maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu ambaye ana kiu ya haki, ana kiu ya kumtukuza Mungu. Maanake nimesema hiyo ndio kiu peke yake. Hiyo ndio njaa ya maana peke yake. Haleluya. Hiyo ndio njaa ya maana peke yake. Njaa ya kumtukuza Mungu, kutamani kumtukuza Mungu, kutamani kumwimbia Mungu, kutamani kumwabudu Mungu, kutamani kuhubiri neno la Mungu, kutamani kufanya uinjilisti. Haleluya. Hiyo ndio njaa peke yake ya maana kwa dunia hii. Tumeumbwa ili tumwabudu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama kweli hii njaa hii ni ya muhimu, hiyo njaa hiyo unayojua wewe, mbona haijakutosheleza mpaka sasa? Mbona haujashibishwa mpaka sasa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama njaa ya chakula inakufanya usifunge, mbona haujashiba mpaka sasa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njaa hii ya kumtukuza Mungu, utapata kupewa maji ya uzima, maji ya uzima. Hautakuwa na kiu tena, hautakuwa na kiu tena. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umechagua njaa iliyo ya kweli, njaa iliyo ya haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utapewa maji ya uzima. Amen, amen. Tusome tu pale tumalize. Yohana 4:7. Tumalize tuondoke. Wakati wangu hauko pamoja nami. Mtanisamehe sana. Haya mengine mtaenda kujisomea. Luka 16 mlango wa 20 utaenda mpaka 31. Tusome tu hapo Yohana 4:7.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari mdogo wa 7, tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe.
Endelea.
8. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. 9. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Amen. Endelea.
10. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke Msamaria alikosa kumuelewa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukisoma hapo chini ukiendelea mwisho, Yesu Kristo akamwambia, ungejua mtu unayeongea na yeye, ungemwambia akupe yeye maji unywe. Haleluya. Nipe moyo wako. Nipe moyo wako na hautakuwa na kiu tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke Msamaria ukishuka hapo chini akawa anamwambia Yesu, kisima hichi ni kirefu. Haleluya. Na hauna chombo cha kuchotea, hauwezi kuyapata hayo maji. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, uzito si uzito wa huo ugonjwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Urefu wa kile kisima usikufanye ukakosa kumwabudu Mungu. Uzito wa ule ugonjwa usikufanye ukakosa kumwabudu Mungu. Usimdoubt Yesu, usimlinganishe na matatizo, usimlinganishe na uzito wa umaskini, usimlinganishe Yesu.
Mwanamke Msamaria alimlinganisha Yesu na urefu wa kisima, urefu wa tatizo, urefu wa majanga. Yesu halinganishwi na chochote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. He is bigger than that problem. He is bigger than that. Hiyo kitu unaoona haiwezekani. Yesu Kristo ni mkuu zaidi ya hayo. Wacha kumlinganisha Yesu Kristo na Yesu atakutendea. Mbarikiwe sana.
Simama. Inua tu mikono yako juu kila mtu.
You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are and Omega. Oh, we worship you alone. You are worthy to be praised. Oh, you are Alpha and Omega. And Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. Oh, we give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be. We give you glory. Yeah. You all the glory. We worship you alone. You are worthy to be. We give you all the glory. Yeah. You all the glory. We worship you alone.
Semezana tu na Bwana, chukua dakika moja tu. Mwambie Bwana, kwa Bwana wa Israeli kuheshimiwa, Simba wa Yuda, nani mwenye nguvu na uwezo kama wako Bwana?
Una mamlaka Bwana, tunakuinua Bwana, maana wewe ni mwenye uwezo. Tunakuinua maana unatosha Bwana, tunakuinua maana unaweza Bwana, tunakuinua Bwana maana wewe unatosha.
We glorify your name, Jehovah Lord. We worship your name because you are our everlasting Father. Have your way unto this congregation. We worship you, we glorify your name.
Tunakuinua Bwana maana wewe ni wa ajabu.
We invite you to our ministry, Jehovah Lord, that you may have your way unto your people, my God, your people that you call by your name.
Tunakuinua Bwana maana wewe unastahili. Tunakuinua Bwana maana una nguvu. Tunakuinua maana unastahili.
Jehovah Lord, we worship you.
Tunakuinua Bwana maana unaweza.
We are grateful because your word is, my God. We invite you in this congregation, my Father, because you are able, my God, because you are worthy, my Father.
Tunakuinua Mesia maana unastahili Bwana. Wewe ni mwenye nguvu Bwana, wewe ni mwenye mamlaka Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unatosha Bwana.
Hakuna mwenye uwezo kama wako Bwana. We give you the glory, Jehovah Lord. We give you the blessing, Jehovah Rapha.
Masaa haya Bwana tunakuinua Bwana, tunakuinua Ebeneza, maana unaweza Bwana.
We honor you, Jehovah Lord, because you are worthy, my God, because you are able, my Father. Have your way, Jehovah Lord.
Tunakuinua Ebeneza, maana unastahili Bwana.
Have your way, Jehovah Rapha. Maana hakuna mwenye uwezo kama wako, hakuna mwenye nguvu kama zako Bwana.
Tunakuinua Yesu, maana unatosha. Tunakuinua Bwana, tunakuinua Ebeneza, maana unastahili Bwana.
Baba, tunalingania Jehova Jireh, tunahitaji tuwe na njaa ya neno lako Bwana, tuwe na njaa Bwana Bwana, tufanye Jehova jinsi upendavyo katika maisha yetu Bwana.
Wewe ni wa ajabu Bwana, wewe tukujue Bwana, tukakujue Bwana katika neno lako, tukatamani neno lako, tukatamani neno lako, tukatamani neno lako, tukawe na kiu ya neno lako, tuondolee Bwana kila vizuizi vyote ambavyo Bwana vinatufanya tusikujue.
Tunakutegemea wewe Jehova, maana mwenye uwezo na nguvu, mwenye mamlaka ni wewe Bwana. Tuwezeshe Bwana, tuinue Jehova, maana hakuna kama wewe Jehova. Nasema ni asante Bwana, nasema ni asante Yesu, asante mwenye nguvu, mwenye uwezo na mamlaka.
Asante, asante
Baba, tuko chini ya miguu yako Jehova Jireh, tukisema ni asante Bwana, asante kwa mtumishi wako Bwana ambaye ametufundisha Jehova Jireh kuhusu kuwa na njaa Bwana.
Yesu, Yesu, asante Bwana Yesu, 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 Bwana Yesu, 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 ye Bwana
Tunahitaji tuwe na njaa ya neno lako Bwana, tunahitaji kuwa na njaa ya kutafuta wewe Bwana katika maisha yetu Jehova Jireh. Tumekutegemea Jehova Bwana katika familia zetu Jehova, tumekutegemea wewe Bwana katika huduma zetu Jehova, tumekutegemea wewe Bwana. Tuna njaa ya kutafuta uso wako Bwana, tuna njaa ya kutaka kukutana na wewe Bwana. Tuinamishe Baba, tuweze kutupatia neema Bwana.
Yesu, Yesu, Yesu,
Tuneemishe Jehova Jireh katika maisha yetu Bwana, tuwe Tunashuka chini Bwana, upewe sifa Jehova Jireh, tunahamisha katika maisha yetu, tupatie sifa Bwana Jehova Jireh katika kila jambo tunafanya Bwana, sifa zikurudie wewe Bwana, uheshimiwe Jehova Jireh, upewe sifa Jehova Rafa, uinuliwe Jehova Jireh, maana hakuna kama wewe Bwana.
Yesu. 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 Bwana. Uinuliwe Bwana. Yesu.
Nakabidhi mtumishi wako mikononi mwako Baba, mahali popote alipopunguza Jehova Jireh, mjalisie maradufu Bwana, na kwa wote waliosikiliza Bwana, wacha wakaweze kubadilishwa Jehova Jireh, wacha wakaweze kugeuzwa Bwana Jehova Jireh, wabadilishwe mienendo yao Bwana, waweze Jehova Jireh kuenenda kulingana na mapenzi yako Bwana, wasienende na mienendo yao Bwana, bali Jehova Jireh kuweze kuwa mwongozo katika maisha yao Bwana.
Yesu. Ee Bwana. Yesu. Yesu. Badilisha Bwana. Yesu. Yesu. Ye Bwana. Yesu. Yesu.
Nasema ni asante Bwana, nasema ni asante Yesu, nasema ni asante Simba wa Yuda, kwa kuwa umekwisha kusikia na utatenda Jehova Jireh, maana tunatimiza ni ahadi yako.
Asante. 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 Yesu. Tenda Bwana.
Ni kwa Yesu Kristo nimeweza kuomba na kuamini.
Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri, wapi shangwe na vigelegele?
Amen. Yeah.
Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi. Tumefundishwa tuwe na kiu ya neno. Kiu zingine zote tumeambiwa hazina maana. Tuwe na njaa nini? Neno litasimama. Neno litasimama.
Ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Neno litasimama.
Neno litasimama, ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Praise and worship team, tuendelee.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na basi ni wakati mwingine tunaenda kumsifu Mungu kwa kifupi tu. Na basi naomba tu